Mfanyabiashara Ndama Hussein maarufu kama PDG Ndama na mwenzake Yusufu Hassan wamefikishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka sita likiwemo la kujipatia dola 150,000 kwa njia ya udanganyifu. Kwa pamoja washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao mbele ya Hakimu Mkazi Mfawidhi Godfrey Isaya. Wakili wa serikali mwandamizi Christopher Msigwa akisaidiana na Wankyo Simon wamedai kuwa mnamo Januari 21, 2020 washtakiwa hao kwa njia ya udanganyifu waligushi nyaraka kwa lengo la kudanganya kuwa kampuni ya Lockford Security Company Limited imepokea kilo 100 za dhahabu kutoka kwa Samuel Kabula wakati wakijua si kweli. Vilevile imeelezwa kuwa Machi 5, 2020 mkoa wa Dar es Salaam, washtakiwa hao pia waligushi mkataba wa mauziano kati ya Kozak Logistics International Company Limited ya Tanzania na Innovative Perspective Company Limited ya Botswana kwa lengo la kuonyesha kuwa kampuni ya Kozak imeingia mkataba wa kuuza dhahabu kilo 500 kwa kampuni ya Innovative Perspective Company kwa gharama ya dola 27,000 kwa kilo wakati wakijua si kweli. Katika shtaka la utakatishaji fedha, imedaiwa kuwa kati ya Januari mosi 2020 na Februari 12, 2021 washtakiwa hao walitakatisha dola 150,000 wakati wakijua zilitokana na kosa tangulizi la kugushi. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, upande wa mashtaka umedai upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na kuomba tarehe nyingine ya kutajwa ambapo kesi imepangwa Machi 18 mwaka huu. Washtakiwa wote wamepelekwa rumande kwa kuwa kosa la utakatishaji fedha halina dhamana.